Wagalatia 5 ule mlango wa 16 anasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini Petro wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 11 anasema hivi, Petro wa kwanza 2:11 anasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji tu wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zinazopigana na roho. Ziepukeni tamaa za mwili zinazopigana na roho. Na anasema fuateni roho wala hamtaka, anasema roho, mwili na roho huwa vinapingana daima, wala hamna wakati vitapatana. Sasa mwili ni wa kwako, umebeba roho, alafu vote vinapingana, alafu vote viko pamoja. Unahitaji neema ya Mungu sana. Na ndio maana nilisema kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu akae ndani yetu atusaidie. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ana nguvu zaidi, ana uwezo zaidi kuliko adui shetani. Ana nguvu ya kumpinga shetani. Kwa sababu tunaposema Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Sisi hatuwezi kupigana na shetani kwa kutumia nguvu zetu. Hatuwezi. Hata anapokuja kwa hila, sisi hatuwezi kumgundua kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yetu, yeye ana uwezo wa kutambua hila ya adui na kutusaidia. Hasa ndio maana tunatakiwa kwenye maisha haya ya kwenye ndoa tuwe karibu na Roho Mtakatifu, tuwe na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu. Roho Mtakatifu anatufundisha. Roho Mtakatifu anatujulisha. Roho Mtakatifu anatukumbusha. Yaani anakujulisha, anakufundisha, anakukumbusha. Yaani kama umesahau jambo, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha. Kama hulijui jambo, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuambia, kukujulisha ili ulijue. Sasa tukasema kwamba vitu vya rohoni vinaendana kwa jinsi ya rohoni. Hata mwenyewe nilitoa ushuhuda wangu binafsi jinsi ambavyo Mungu alisema na mimi kwa habari ya mume wangu. Sasa ukivipata vitu vya rohoni unatakiwa uende navyo kiroho. Utakapoenda navyo kimwili vitakuletea shida. Ndio maana tunahitaji sana msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna namna tutakuwa tumeoana tukasema tunaishi pamoja bado tusihitaji msaada wa Mungu.